Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo inasifika sana kwa kutengeneza au kuzalisha kahawa iliyo bora, lakini kwa bahati mbaya sana kwamba unywaji wa kahawa nchini Tanzania kwa Watanzania wengi bado iko chini. Lakini Bodi ya Kahawa inafanya mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba unywaji wa kahawa unaongezeka. Hapa tuko na mkurugenzi wa Bodi ya Kahawa, atajitambulisha majina yake mawili na moja kwa moja ataelezea mikakati ambayo Bodi ya Kahawa inaitekeleza hivi sasa kuhakikisha kwamba kiwango cha unywaji wa kahawa nchini Tanzania kinaongezeka. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Naitwa Primus Kimaryo, mkurugenzi mkuu Bodi ya Kahawa. Kama mlivyoshuhudia tokea jana, tumeweza kuzindua mradi wa tuktuk wa mgahawa unaotembea. Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu, na mliona ni namna gani mgahawa huu hapa nyuma yangu ambavyo unatembea na kufika maeneo yote ambayo yana mikusanyiko ya watu ili kuweza kutoa huduma ya unywaji wa kahawa. Mkakati wetu ni kutoa unywaji kutoka 7% kwenda 15%. Sasa wote kama mnavyofahamu, kilimo cha kahawa kinahusu hasa wenye mashamba wazee ambao ndio wamiliki wa mashamba ya kahawa. Vijana kujiingiza kwenye kilimo cha kahawa ilikuwa ni ngumu kidogo, mpaka labda mzazi afariki au akioa akimegewa shamba ndo anapata eneo la kuendeleza kilimo cha kahawa. Kwa hiyo tukaangalia ni namna gani sasa kijana anaweza naye akafanya biashara ya kahawa akapata kipato kupitia zao letu la kahawa. Ndio tukabuni mradi huu unaotembea, tunaita huu ni mgahawa rununu. Mgahawa huu unatembea, unafika mahali basi unaufungua, unapata kinywaji chako. Hivyo mradi huu tumelenga kuwapa vijana wanapata kwa mkopo nafuu,
Tumeona mradi huu umeuzindua hapa jijini Dodoma, labda utakuwa na upana kiasi gani na mikoa mingine utatekelezwa au unatekelezwa kuanzia hapa makao makuu?
pengine kwa Tanzania nzima, maeneo yote ambayo tunapata maombi kwa vijana na maombi yale yakiwa yamekidhi vigezo na masharti, basi kijana popote pale alipo nchini Tanzania anapata fursa ya kuwa na fursa ya kupata hii bajaji na rununu inayotembea.
Labda kuna vijana ambao wanakuangalia hivi sasa na wanatamani wapate fursa hii, ni vigezo vipi hasa mlivyoviweka na njia zipi ambazo wanaweza kuzitumia ili kuweza kunufaika na fursa hii nzuri ya kiuchumi?
Moja, kwanza lazima kijana awe anapenda hii biashara, awe ameshapata fursa ya kufanya biashara ya namna hii. Hilo ni eneo la kwanza. La pili ni namna yake ya kujua au dereva lazima awe aweze kuendesha bajaji, aweze kutengeneza kahawa, awe anaijua kahawa. Hayo ni maeneo makubwa muhimu kwetu. Ndio mpaka hivi sasa bila kumake, kwanza kabisa naomba niseme tunashirikiana na taasisi za fedha kuweza kuendesha mradi huu. Hivyo kijana kama akiwahi kurudisha, tunasema maximum muda wa juu kabisa wa kurudisha gharama hizi au mkopo huu wa hii mgahawa inayotembea ni miaka 3. Kwa maana hiyo, kama akiweza kurudisha mapema zaidi, ina maana ile riba ambayo tunategemea kuwa ni 7% mpaka 9% ndio maximum ambayo ipo. Na migahawa hii inayotembea gharama zake pamoja na mashine. Kumbuka mgahawa huu unakupa ukiwa complete, una mashine, una friji, una kila kitu. Kwa hiyo unaweza mahali popote na kufanya. Gharama yake mpaka hivi sasa iko kwenye kiasi cha shilingi milioni 30. Bodi ya Kahawa pia inatoa fursa kwa vyuo vikuu kuwa na migahawa ndani ya vyuo vikuu, na tumeshaandikia vyuo vikuu vyote 13. Tulianza na vyuo vikuu vya serikali kwamba tunahitaji maeneo ndani ya chuo kikuu ambayo yatakuwa na migahawa hii kwa ajili ya kuendesha coffee shops ndani ya vyuo vikuu. Hii ni kutoa fursa kwamba wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu wao wanakunywa kahawa. Lakini kama ulivyouliza ni kwamba vijana wote ambao kabla ya kupata mradi huu wanakuwa kwenye mafunzo, namna ya kutayarisha, namna ya kuhudumia na namna ya kuomba vibali, kwa sababu uwekaji wa migahawa hii sio utapaki kila mahali. Ni lazima ujue taratibu za halmashauri mbalimbali ambapo migahawa hii itakwenda, kujua utapaki wapi, kwa muda gani na namna gani utakuwa na zile post kwa ajili ya kutoa receipt. Na lazima vyote unabidi uwe navyo.